Kazi kibarua hapa mjini, nina mwezi nimefukuzwa kazini, amna unga mkaa umeisha ndani, sina pesa watoto watakula nini? Kodi na
Ah, bibi si rafiki yangu ile ombi lako.
Mm. Kuhusu hilo ombi lako sasa, nafikiria ila kila nikijaribu kufikiria sipati majibu. Si unajua mimi nina mume wangu wewe.
Najua unaume lakini mimi nakupenda.
Siku mume wangu ndo anajua sasa mimi natoka na wewe. Sitakuwa kasheshe hiyo.
Hawezi kajua, itakuwa ngumu.
Sipendi kulisababisha matatizo mwenzio.
Itakuwa siri mimi na wewe, hawezi akajua.
Mm.
Hmm? Alafu si unajua mazingira sio mazingira mazuri, leo anaweza akapita akatukuta.
Kweli haya sio mazingira mazuri, maana wewe inakuwa kasheshe. Mwenyewe nimesimama hapa lakini kipresha lazima. Maana mume wangu akija hapa akinikuta itakuwa sio vizuri.
Ndio maana nakwambia utafute sehemu nzuri. Basi mimi nitatafuta sehemu hapo, nitakwambia.
Basi sawa, haina shida. Ngoja mimi niende nyumbani sasa nikapike pike, maana natoka sokoni kununua vitu vyangu ili nikapike.
Basi
Basi ukipata ile sehemu utanijulisha.
basi usijali.
Basi sawa, haina shida. Dada huyo.
Niambie.
Shwari,
Ya, niko poa, vipi?
shwari mzima.
Mzima, mbona kama upo sawa?
Itakuwaje sawa ndugu yangu na changamoto zote ninazopitia.
Wewe tena.
Mm. Wewe acha tu mwenzio. Yaani hapa yenyewe nashukuru umekuja kwa sababu nilikuwa nafikiria yeye nije nikufuate huko nyumbani kwako.
Haya, kuna nini tena? Umekula kweli? Maana sije nikakuongelesha ukakata moto, kumbe ujana. Maana maisha ya kwako anayajua Mungu mwenyewe.
Nimekula hivyo hivyo nashukuru Mungu.
Mbona kama upo sawa?
Itakuwaje sawa ndugu yangu na changamoto zote ninazopitia. Kuna vitu vingi sana nafikiria, yaani vinanipa mawazo, yaani unajua mawazo. Nikaona hapa inabidi nimtafute dada yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, shoga yangu, ili niende mimi nikamhadisie hivi vitu angalau kama itanisaidia kwa baadhi ya vitu.
Mm. Nini tena?
Mume wangu mimi ananichanganya, kila akienda kutafuta akirudi hapati, kila akienda kutafuta akirudi yeye hana hela. Isitoshe nikimwambia mume wangu naomba na mimi niende nikatafute kazi, angalau nikipata kazi, hata wewe ukikosa mimi nikipata, maisha yanaendelea. Anakataa, hataki.
Kwa hiyo unataka nikushauri nini sasa?
Tuachane na hayo ya mume wangu. Kitu ambacho kilikuwa kinataka mimi nije kwako nikufuate unipe ushauri. Hapa ninapokaa hapa kuna mpangaji mwenzangu ambao anakaa chumba kile kule.
Mm.
Sasa basi, huyo amekuwa ni mtu wa kunisaidia mara kwa mara, yaani hata tukigombana na mwanaume wangu huko, yeye ndo wa kwanza kuja, nini shida? Hata juzi kati hapo tumegombana na mume wangu hapo nje, hajaniachia hela ya chakula, yeye kaja kaniuliza nini shida, hajakuachia hela ya chakula, akanipa hela. Mimi ninaumwa, anaenda kuninunulia dawa ananiletea. Sasa sielewi ni kwa nini ananisaidia hivyo, ndio kinanichanganya. Unajua nachanganyikiwa mwenzio.
We nawe, kwani mtoto wewe kipofu? Anakujua mpaka kuachia hela? Hakujui, humjui. Matumizi yote ya mmeo akuachia yeye, kula, kuvaa, mtoto unang'aa, unataka nini tena?
Mm,
Au ndo umezoea kufubaa? Huyo anakupenda, akili kumkichwa.
ile inawezekana.
Mm.
Ila nina mume mimi.
Mume wa kwanza wewe, hata kwenye 180 bora tu haupo. Haya, kumbe hicho ndo umenitia. Ushauri nimekupa, kazi kwako. Mi naondoka zangu, maana uchelewi kusema hivi ni kuachie na viatu vyangu. Mama, nimekuja na pea moja.
Ile unaniahidi ile haitakuwa mazito haya.
Hayo yako ndugu yangu, ushauri nimekupa, kazi kwako, kazi kwako,
Ila unaniahidi shoga yangu haitakuwa kubwa.
kazi kwako, kwa heri.
Basi sawa, karibu rafiki yangu.
Halo, shikamoo mama. Eh, jambo, sijui huko. Mama, unajua kwa nini nimekupigia simu? Yaani mama, kuhusu wapangaji wako hawa, yaani nimewachoka mama, wewe hujui tu. Wapangaji wako hawataki kutoa kodi. Eh, Wakati kaka mwenyewe anaongea mpaka anachoka. Hapa sasa hivi kaka hayupo. Kwani mama unarudi lini? Unarudi lini? Wiki ijayo. Ah. Bora tu urudi, maana nimechoka mimi. Haya mama, nimekuelewa. Haya, bye.
Ah, dada wewe.
Ah, vipi kaka? Niambie kakaangu.
Ah, fresh, mambo vipi?
Mzima.
Umeshindaje?
Ah, nimeshinda ndio hivyo hivyo maisha yako.
Naona umepua mwenyewe.
Eh, sina baya.
Au sio?
Ndio hivyo unavyoniona kakaangu, nipange.
Ah, bure tunaona kazini jana nauma kinoma, vipi chakula tayari?
Kwa nyuma nimetoka kuongea mama sasa hivi kuhusu mambo ya msosi. Kwa hiyo sijali.
Haya, poa, kwa unafanyaje sasa? Vipi hao mazingira ya kodi amekupa?
Yaani hawana hela na hawajatoa.
Kwa hiyo nafanyaje sasa? Na bibi mkubwa naye mwambie anasemaje?
Mimi mkubwa nimemwambia hivi kwamba wapangaji hataki kutoa hela ya kodi kama hivyo, nimemwambia akasema mwenyewe wiki ijayo anarudi.
Kama wiki ijayo mbali. Si wapo huko ndani? Sasa ngoja mimi nakuonyesha action leo.
Yaani kaka wewe unachekesha.
Eh?
Yaani maneno yako unasema nitaoneshea action, lakini uonyeshe action hata siku moja.
Leo ndo siku yao leo. Si wapo huko ndani?
Wapo, nataka nione action yako.
Sasa sikilizia hapo.
Haya sawa kaka.
Mzima sijui wewe.
Ah, za kutoka huko.
Mimi namshukuru Mungu kwa kunipo poa.
Ah, nikajua utapotea.
Sijapotea, nimefuata maelekezo kama ulivyoniambia.
Nikajua utapotea maana.
Hata sijapotea, namshukuru Mungu nimefika vipi?
Salama. Kweli tena.
Mume wangu aseme. Yaani acha hapa nimekuja hai hai nakwambia, maana sijui muda maalum wa kurudi mume wangu, ndio maana hapa yani sielewi. Na pressure hatari. Nimeona bora nije nisikize, maana sijui umenitia kitu gani.
Ah, usijali. Karibu maji.
Unajua hata sina shida ya maji sasa.
Karibu bana, uweze ukatoka hivi. Ah, sina tamani kweli.
Sina kiu kweli.
Hamna bana.
Ngoja tuitie baba.
Jaribu kwa ajili yako bana. Umependeza.
Wapi tena?
Umependeza kweli.
Asante.
Unajua mimi nakupenda.
Mimi najua, si ushawahi kuniambiaga?
Ndio. Nakupenda.
Ushawahi kusema.
Mpaka nakupenda mimi nakupenda.
Upo tayari kunisikiliza kwa chochote nitakachokwambia?
Kila kitu unachotaka wewe.
Kweli?
Kweli.
Nikikwambia muda huu hamna kupiga simu, na kupiga simu.
Hamna shida. Usijali.
Basi poa, haina hapo. Nahisi umenisikiliza.
Nishakuelewa.
Sasa muda umeenda. Inabidi tu niache niende nyumbani.
Mapema yote hii.
Inabidi niende nyumbani, si unajua yaani mimi sijapika unajua.
Eh, jamani.
Eh, inabidi niende nyumbani sijapika.
Mbona mapema?
Eh, vipi? Wewe.
Una wasiwasi gani wewe?
Kuna baridi unajua. Na baridi yote ya kuvua nguo.
Una wasiwasi gani? Sina nguo. Kwani kuna shida?
Lazima niwe na wasiwasi wewe, baridi yote mimi nimevaa masweta hivi namna hii, masweta makubwa makubwa, wewe unavua nguo unavua nini?
Usijali, kwani kuna shida gani?
Ah ah, subiri kwanza niende nyumbani maana naona wewe utanichelewesha. Tushakubaliana, umesikia eh?
Tushakubaliana.
Naomba usivunje masharti.
Sikiliza basi, sawa, basi kaa, basi kaa. Basi kaa. Kaa kidogo.
Mimi siwezi kukaa muda umeenda. Mume wangu ana muda maalum unajua kurudi nyumbani.
Sawa, sikiliza.
Yaani muda wote na saa yoyote. Ah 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 ah.
Kaa kwanza kidogo. Naomba nisikilize, naomba.
Tumekubaliana hamna kuvunja nini? Masharti.
Sawa.
Naomba iwe mojawapo ya sharti unaanza kuvunja. Naomba niache niende nyumbani nikampikie mwanaume wangu akirudi hapo. Wewe kwa nini unataka?
Basi sawa, kaa basi nikusindikize basi.
Ah, wewe vaa nguo yako twende basi. Kama unanisindikiza vaa nguo twende, kama vipi mimi niondoke zangu.
Sawa, nishakuelewa. Basi kaa, tunaondoka. Na basi sisi tunaondoka.
Kiswahili kigumu. Bwana, tutawasiliana kwenye simu.
Sawa, nisikilize basi.
Namba yangu si unayo?
Ambako na nisikilize kwanza mimi.
Unayo eh?
Nataka nikusindikize.
Ah, nisindikize. Basi vaa nguo twende. Jamani, yani angejua huyu. Mimi yaani nimeondoka tu, sijaenda kuondoka nyumbani kwangu mimi bila mume wangu kujua. Sasa namkuta nyumbani mimi namwambia natoka wapi?
Usijali.
Mungu wangu anisaidie.
Hawezi akajua. Basi zenyewe atakuwa bado haja. Sawa.
Ndio hivyo, naomba Mungu tu.
Basi nikusindikize.
Hapo twende.
Jamani ndugu zangu. Hivi mnakumbuka baba mwanangu mara kwanza yule?
Mimi nakumbuka tu sio.
Rashidi.
Ah, dogo nishampata.
Dada yake mnamjua yule?
Nishamwelewa tayari.
Ndio yule yule. Mara kwanza si niligombana naye, aliondoka kidogo, sijui kapata emergency gani, karudi anataka kurudiana na mimi jamani.
Kwa hiyo imekuwaje sasa hapo?
Dada yake karudi kama malioa, ana hela.
Unamaanisha hizi au?
Nisiambie sana, ana hela.
Kakuonyesha.
Dada ananiambia muda wote nikiwa na shida ananipa hela. Yaani muda wote dada yake. Yaani fanyeni kama mmekuwa matajiri hivi jamani. Hebu nione ndugu zangu. Dada mbona ananigunia? Hebu ndugu wangu gonga. Dada mbona upo hivi huyu?
Yaani nipo hivi kwa sababu nina ubuyu umenikaa hapa. Hivi kwani kuna maji ya kunywa hata?
Kawa kama yeye.
Sasa sikilizeni, hicho cha mtoto kuna kitu kimenikaa hapa. Kwanza mniletee maji ya kunywa hata kishuka.
Kitu gani tena? Mwenye kweli nani bana tamani hata niwe na maji pembeni.
Leo usije ukavua nguo. Wewe naye mbona wasogeza kiuno vipi kwani?
Dada na
Vizuri. Vizuri, utaki ni
Kwani bwana wa pesa tena ameenda wapi? Mbona yani mmekaa
achana naye kwanza huyo.
Ay, dada naye.
Mtamu mwanzo unaasha.
Hebu tuambie dada, pepe kidogo. Hii tu bwana inakufaa. Tuambie dada yake.
sasa? Ni kwanza una buku uweke hapa
Maana tuna mnao. Ai, dada yake naye.
Shilingi ngapi?
buku.
Mimi tena mbona kitoke?
Mambo yaende sawa. Maana
Sasa toa buku ndugu wangu tupewe umbea. Maana chakula na umbea si umbea kwetu.
hapo sasa na watu sikilizeni, mwenzenu uko nyota ishang'aa, mwenzenu kashapenda, mnaimuona na gugu sijui ana nini, nyota ishang'aa.
Ishang'aa.
Kwake ana shida na shida, nyota ishang'aa kwa bodaboda.
Shoga.
Sasa hivyo vicheko vipi?
Ndugu wangu nachekesha. Nani?
Mpangaji mwenzio huyo mwenye shida ya kulipa kodi kaishapendwa na bodaboda.
Kweli bodaboda udugu wangu.
Nyimbo nyimbo na boda.
Bodaboda ba.
Nilifika pale kwenu nilikuwa na shida na wewe, akawa ameniona.
Ukae vizuri.
Alivyoniona akaniambia, dada, au samani, nina shida na wewe, nilikuwa nataka kuja huko kwenu na mimi mwana kulitafuta.
Mwana kulipata.
Lalilete hilo.
Ai.
Mimi tena sina hata choyo, ndo fursa nimeipata na tajiri.
Ai, nakujua dada yake, una baya.
Basi akaniambia kwamba bodaboda kamwelewa, kwa hiyo anaomba ushauri, na mimi nikampa, sikuchelewa.
Senta hizo unavyomkubali. Ukampa ushauri gani?
Shoga.
Oh, kuna bodaboda ananitaka, oh sijui nini.
Kwa umemshauri nini?
Nika hivi wewe unauliza nimeshauri nini? Mimi tena mama ushauri.
Si unakujua dada yake.
Hauna shombo.
Ai.
Nikiigiza mtu mwema, mtu mwema kweli anataka
Ai, tunamjua dada yake ndugu wangu.
Ai, wewe tena.
Ai, ana baya. Maua yako tunakupa.
hata mnipepe kujua
Jamani.
boda. Najua akimchukua hana nafasi kwa mume na kaba pale pale, maana hiyo fursa nakuwa naitafuta siku nyingi.
Dada yake naye.
Kwa jana unataka kuwachukua?
Kwani nini nataka kuchukua nini?
Je, kwa unataka kuchukua mpaka ukamchukua bwana yake? Sasa wewe naye ana nini yule?
Ana nini yule jamani?
Wewe ukamka
Hivi dada yake angalia ukopo mzuri, mtoto wa kike mashallah, unasema na maskini kama anakupa nini dada yake?
fiskali. Hela yangu kama mwingine.
Dada gani bwana?
Tushaanza
Dhahabu nayo
Adhabu gani ile?
Sababu ile dada jamani.
masaa hayo hamtoamini kama ni yeye au sio yeye.
Mawili.
Wewe nilikukutana, si nilikusafisha, saa hizi si unang'aa hapo.
We.
Dhahabu yenyewe inapitwa kwenye tope, sembuse yule. Sasa subiri nikae pale nimtengeneze.
Dada.
Makweli dada.
Dada we una baya.
Shida zako.
Ai, afu kidogo dada katuwezesha.
Hapo mwananchi wangu.
Udugu. Dada katuwezesha udugu wangu.
Kwani hao mabwana zenu hawawapagi pesa, mnapeleka viuno bure tu.
Basi tuendelee.
Aya, hii buku yenyewe maana hata sio shida zao, mtakunywa hata maji.
Basi niko tushangae uondoke nayo.
Hata hivyo wewe kwenu hapa hapa utakunywa hata maji ya dukani, maana hata hujawahi.
Kwa penyewe kuna bomba la chuma moja maji ya uhai.
Dada koma. Vipi kwa ai.
Yamekuwa hayo tena.
Nishawapa hela ya maji eh.
Bwana kwenda umenipa hela, mimi umenipa hela dadake.
Sawa na nani na kati wewe na nyumba kwenu ya ulisi unakaa na mamako pale maji ya
Aya, wewe utaenda kuuza hiki kiswaswadu sasa.
simu yangu ije kama mimi timegea kimepata mwaka mzima.
Udugu wangu. Udugu wangu. Udugu kumbe naye alikuwa anamtaka mume pikipiki. Dada hapo wapi bwana? Yupi?
Yule mwanamke wa shule sijui nani. Mzee mwenye masharti magumu nyumbani.
Udugu. Anataka kusema wenzake kumbe naye imebaki hali hali.
Oa, so mchongo kudadadeki, kuna siku nimeingia ile sehemu. Ah! Sikakutana na ule manzi. Ule wakati ule ana bonge la shepu, nikasema ule ukanasa kwenye pigo zangu. Oa, so mchongo.
Sio poa mama.
Nikaposti mwanangu, nikaposti mazingira. Kwanza nikaomba namba. Unampata kwanza ule mchumba na bonge la ili so mchongo mwanangu. Nikaposti namba. Hii ile demo tena naomba buku. Sasa zile pigo mimi nikasema huyu demo vipi? Anaomba mimi buku. Una chepu. Sema ule TI mnasema na mbaba sijui mbaba hamna kitu chochote. Hamna kitu chochote. Sasa sikia.
Unamwambia demu gani?
Sule wakati nani uzai sijui zai
Zai pale kati yule.
Sasa
Hapo sasa kuna mtu babu.
Hapo namuita mbaba sijui baba lile.
Hamna kitu pale pale, hamna kitu.
Baba bwana. Yule boda boda mwake.
Yule demu Sikia, yule demu mazingira mabovu. Tumesha force na nishaweka pale.
Oya, mjomba.
Hamna kitu.
Alafu huyo demu kipindi kile alikuwa anakuwa chupi, anaandika nyuma ya mlango.
Ya, kwa pale.
Ah, kubabake.
Noma. Hajaheshimu hata kidogo yule manzi.
Sasa unajua nini? Kuna huyu mchizi huyu anaitwa nani huyu?
Babu au Babu,
Kibavu. Kibavu ya. Mchizi ule sasa hivi sijui hela hana, sijui alikuwa hana hela, sijui siku hizi sijui lini. Oya, ila mchizi demu wake anakanyagwa kinoma. Sema acha kanyagwe tu.
Mabovu tu demu wake anakanyagwa kanyagwa sio mchongo. Oa. Alafu nasikia ule bodaboda kati pale ile ndo sana.
Sio kweli maisha ya kweli mwanaume mwenzenu akiwa anagongewa sio kweli mwanangu mnasemaje?
Wewe nini babu?
Hasa ungekuwa na kandi wewe ungekuwa unasema
Ana kweli mwanangu.
Chetu.
Hasa kwa nini mna support sana hiyo mna support?
Hapo anauma vipi sasa?
Sikiliza mwanangu, pesa
Hata sisi tumezaliwa kufosi. Yaani mwanaume lazima ufosi upate vitu vizuri. Unamiliki vipi demu wako una kitu kizuri?
Sikiliza mwanangu.
Ah, sasa hizi. Lakini wenyewe nasikiliza.
Unachukua babu. Wewe Zuchu Wewe jikataa babu, wewe Zuchu tunaenda. Tunachukua yeye tembea. Unamtetea mchumba tunamtetea. Fight babu kwenye kazi.
Maisha bila pesa huwezi kutoboa.
Huwezi kutoboa.
Yao.
Kaza babu.
Bwana.